Mimi Notil Marco, mimi mamake mtoto Kelvin Alexi, nimetokea Bara Arusha. Kwa tukio lilivyotokea, nimekuja kuitwa muda saa 10, nikachukuliwa na Toyo tatu. Nilivyochukuliwa na Toyo tatu, tukaenda na mdada mmoja na wakaka wanne. Tulivyoenda wanne, tukaenda hapo kwenye tukio tukakuta huyu mtumishi ameshaondoka naye. Tukaamka tukaenda Central. Tulivyoenda Central tukaambiwa hayupo. Tukatoka zetu saa hiyo hiyo jioni na hizo toyo, tukaja nyumbani. Tulivyokuja nyumbani asubuhi ilivyokucha Jumapili tarehe 7, nikaenda tena asubuhi nikamuulizia askari, nimekumletea fulani Kelvin chai. Akaniambia Kelvin kakae pale nje urudi tena. Nikarudi tena pale nje, nikakaa pale nje, nikaa nanyeshwa pale nje. Nikarudi tena huko ndani Central, nikapeleka hiyo chai. Akatajwa, ndo akaja, askari akapokea chai, akamtaja jina, ndo akapokea chai. Nikaondoka tena mchana. Asubuhi hiyo nikarudi mchana, nikampelekea chakula. Akatajwa jina, nikaambiwa hayupo. Nikawa nahojiwa na askari, umekuja asubuhi ukamuita jina, nikamwambia ndio. Akapokea chai. Haya. Nikaambiwa kakae pale nje kwanza dakika 5. Nikarudi tena pale Central. Niliporudi pale Central ndani nikampelekea chakula. Wakapokea chakula, ndo saa akaitwa akaja akapokea.
Maisha ya Kevin mtoto wako yakoje kwa ujumla wake? Kwa sababu pale alikamatwa na wananchi wenye hasira kali wakitaka kumuua kwa sababu anatuhumiwa kwa wizi wa kukwapua simu ya mtu.
Kwa kweli mimi sijui njia zake, kwa kweli ni mwanangu, lakini siwezi kumkania.
Yeye anaishi wapi na wewe unaishi wapi?
Naishi naye kama maana baba yake amefariki. Niko nyumbani pale nyumbani niko na bibi yake, namuuguza bibi yake. Kwa hiyo mimi naishi naye pale. Ndio.
Na tabia zake zikoje? Kwa sababu amekuwa akikamatwa mara kwa mara na matukio ya uhalifu.
Anakamatwaga kuanzia atoke hajamaliza hata miezi 3. Ndio hivyo hivyo wanafuata nani, wanafuatana na nani grupu ambayo haifai. Nikigombana naye nikimwambia njia sio nzuri. Ananiambia mama sifanye eti kitu. Nikamwambia mimi sio mtoto mdogo. Hii njia siipendi kama wewe bado mdogo. Haistahili njia unaopita. Wala siipendi. Ananikania ananiambia mama sipiti njia. Nikamwambia hapana. Hizi matoyotoyo ambayo unapanda na hujui kuendesha, unafanya biashara gani ambayo sijui biashara yote unaofanya? Mbona usemi ukweli? Njia unaopita istahili, Mungu hapendi. Acha kama ana istahili, kama ana sina hata mtu ananisaidia. Mimi mwenyewe tu nahangaika naye kama babake amefariki muda. Mimi ana wadogo zake watatu. Mimi ndo nasomesha, mimi ndo kila kitu. Mimi mwenyewe nimemwandikishaga shuleni, ameendaga form 3, akakataa form 3. Akaulizwa na mwalimu, kwa nini unakataa shule? Sitaki. Shida ni nini nini hauna ambao cha shuleni, mahitaji gani? Sitaki. Ndio nikaitwa shuleni, nikaenda kusaini mimi. Akakataa shule.
Umesema amekaa miezi mitatu, amekaa miezi mitatu.
Miezi 3 amekaa. Miezi 3 kuanzia kama arudi huko magereza.
Alipelekwa magereza.
Akarudi, amemaliza tu miezi 3 ndo akakamatwa juzi tarehe 6.
Gerezani alipelekwa kwa kesi gani?
Kesi hata eleweka, maana hata hamna mlalamikaji wala nini. Ni wenzake ndo amechukua vitu vya watu ndo akapakaziwa, kama tu hii ya simu ya juzi.
Lakini kiufupi mtoto wako ni mhalifu.
Ni mhalifu kama sana kana wahalifu.
Na ni kijana wako wangapi?
Siwezi kukana. Wa kwanza ni wa 2004.
Manake jumla una watoto wangapi?
Wa 4. Mmoja tu ndo nimeolewaga na mkaka mmoja, tukaachana tukashindwana kimaisha, huo wa 4. Na watoto wadogo zake wawili ambao nimezaa na baba mmoja, babake marehemu.
Uliwahi kukaa na Kevin kumwambia mwanangu, hiki unachokifanya sicho, kiache?
Kabisa nakaa naye namkana nikania, naambia mimi sifanyi mama. Nikamuuliza kia hii njia sio, utakuja kufukiwa mdogo, kama na njia sio, so style, so nzuri, kama utakuja kufa bila kujua. Kama wewe mwenyewe sio mkubwa, wewe sio mkubwa, ni mtoto wa 2004. Hacha tabia, kama na njia sio nzuri. Ananiambia mama mimi sifanyi, mimi sifanyi wala nini. Naambia haya, mmemkabidhi Mungu, kama ni Mungu ndo amenipa wewe, sina la kusema. Basi maisha yangu ni magumu kwa kweli. Kwa maana mimi nabangaiza tu maisha, yani biashara yangu ni ya chini. Kwa maana nimeanza tu juzi miezi 3 nimefungua tu kibanda pale barabarani pale nyumbani.
Kwa maana sina msaada hata wa upande wa kaka wala ndugu. Ni mimi mwenyewe ndo nimewasomesha, ndo mimi mwenyewe nimewalea na mama yangu ambaye ni mgonjwa hapo ndani. Huyo wa pili alikuwa anafuatana na Kevi, yuko form 3.
Na huyo wa tatu?
Yuko form 1.
Na huyo wa mwisho?
Yuko chekechea, ana miaka 4. Naomba tu mimi anisaidie tu, kwa maana maisha yangu ni magumu, na mbadilishe mtoto. Kama siwezi kumkania mtoto kama sio mwizi. Siwezi kumkania, mimi ndo nimebeba miezi 9 na njaa naopita sijaipenda, naombeni tu nisaidieni kwa maana sina msaada yoyote. Hapa yenyewe ndo mimi naimbaga barabarani tu. Natembea mwenyewe naenda sento na kurudi, nafikiria tena niuze hapo kibandani nipike chakula ndo nipeleke. Naondokaga saa ingine saa 9, muda ambao chakula imeshapita saa, kwa ajili ya nauli. Nauli ni shida, kama nasubiria niende sokoni saa 12 nipitie koko, niende NMC nichukue vitu vya kibandani nije kuuza. Saa ingine naondoka hapa saa 10 namletea chakula huko sento. Saa ingine siendi kila siku. Siendi kila siku wenyewe, jana yenyewe sijaenda. Leo ndo nimeenda asubuhi kumpelekea chai, kama maana sina nauli ya kila siku. Kama maana niko tu peke yangu. Hakuna mama ambaye anapenda kubeba mtoto miezi 9 halafu amtese, halafu asione mafanikio yake. Hapendi, hamna mwanamke ambaye anapenda hivyo. Lakini binadamu anashangilia, wanashangilia, anasema mueni. Lakini mimi sijajua Mungu. Mungu ndo anajua peke yake maisha naoishi mimi na mapito huyu mtoto anaoniletea. Mimi mapito anaoniletea mimi ndo najua mwenyewe, na sina hata utetezi. Sina kaka, mamangu ndo yuko hapo kitandani. Hamna mwanamke jamani ambaye anabeba mtoto wake, alafu hamna mwanamke ambaye anabeba mtoto tumboni ajue kuwa ni mwizi. Hamna. Wala hujui kuwa anakuja kuwa hivi. Siku Kevi akitoka nitaongea naye, ndio nimkane, aache tabia, kama maana tabia sio nzuri, atakuja kufa akiwa mdogo na bado ana nguvu ya kufanya kazi. Na mimi ipo siku Kelvin naye atabadilika, anisaidie na mimi sio napitia mapito na upitia kwa ajili yake.